Tangu enzi na enzi, mwanzo wa maisha ya mwanadamu, jua na mwezi vimeonekana kuwa ni kati ya viumbe vya angani vinavyoheshimika zaidi katika ulimwengu. Vimekuwa ni mwanzo na chanzo cha nyakati tofauti tofauti na vyanzo mbalimbali vya hadithi na ishara mbalimbali za kiroho na misingi ya kalenda nyingi hapa duniani. Kila dini au imani imeviona si tu kama miili ya angani, bali ni alama za uumbaji na mpangilio au nguvu ya Mungu au pengine nguvu ya asili. Mimi jina langu naitwa Mr. Kam. Hii ni HUMAN_HITS ya Come Tv Tanzania. Kwanza tuanze kuangalia mila na dini za kiasili kama dini za Kiafrika au dini za dunia. Katika mila nyingi za Kiafrika, jua limeonekana kama nguvu ya uhai na baba wa dunia, wakati mwezi unaonekana kama nguvu ya kike ama mama. Wawili hawa huwa wanakuwa pamoja hasa nyakati zote kama sehemu ama kama utambulisho wa uzazi na uumbaji hapa duniani. Na tumeona katika tamaduni nyingi na mila tofauti tofauti, sherehe za kilimo zimekuwa zikifanyika au zikifungwa na mizunguko mbalimbali kufata mpangilio wa jua ama mwezi, na ibada za kuondoa pengine uzazi, matambiko zimekuwa zikikubaliana jamii mbalimbali kuhusiana na mzunguko wa mwezi na swala zima la uzazi. Lakini kupatwa kwa jua, pengine kupatwa kwa mwezi, kumeonekana kama tahadhari au ujumbe wa kiroho kwa jamii nyingi za Kiafrika ama dunia. Lakini tukiangalia katika jamii ya kale nchini India, hawa wanaitwa Hinduism au dini ya Kihindi, wanaitambua jua kwa jina la Surya. Ni miongoni mwa miungu yao ya uhai, miungu yao ya uzima. Wanaamini na kumtolea sala kila siku katika ibada yao. Surya wanamfanya kama sehemu ya utakaso na sehemu muhimu ya ibada zao. Lakini kwa upande mwingine wa mwezi huwa unajulikana kwa jina la Chandra, na mwezi huwa ni mungu wao wa akili, nafsi na hisia, na mara nyingi sana huwa wanasema unaathiri afya za kiroho pamoja na mizunguko ya maisha. Lakini ukiangalia katika kalenda yao ya Kihindi utagundua kuna jua pamoja na mwezi ambao ni lun solar, ikizingatia zaidi katika nguvu za vyombo vya mwili. Lakini kuna jamii nyingine inaitwa Buddha. Hii jamii inapatikana nchini China na wanatambua jua na mwezi kama sehemu yao ya ibada ya kila siku katika mambo yao ya kiroho. Na mwezi huwa mara nyingi sana unaonekana kama alama ya mwanga na hekima, utulivu na akili. Lakini pia huwa kuna sikukuu maalum ambazo huwa ni za Kibudha, na mara nyingi hapa huwa kuna neno mara nyingi utakuwa unalisikia wanasema Vesaki, na huwa inafanyika wakati wa mwezi mpevu. Hii inaonyesha nafasi ya mwezi katika kupanga maisha ya kidini na kiroho. Lakini tukirudi katika jamii ya dini ya Kiislamu na Kikristo, hasa tukianza na dini ya Kiislamu, jua na mwezi huwa vinaonekana kama alama ya Mwenyezi Mungu, ambapo kwa lugha ya Kiarabu vinatambulika kama Ayatullah. Kwa upande wa Qur'ani inavitaja mara nyingi sana kama dalili za mzunguko au mizunguko mikubwa ya Mwenyezi Mungu au Allah. Kalenda nayo ya Kiislamu inavitaja vyema kabisa mwezi kama sehemu ya lunar calendar, ikianza na mwezi wa kuonekana kwa hilali. Lakini wakati mwingine kupatwa kwa jua na mwezi, Waislamu hufanya swala maalum ya swalatul kusufi na swalatul al-khusufi, na pamoja na dua mbalimbali za toba. Kwa upande wa Ukristo, jua na mwezi vinatambulika haswa, na tukiangazia zaidi katika Biblia ambapo tutaangalia Mwanzo 1:16 ambapo inasema Mungu akaumba mianga miwili mikuu, ule mkubwa yani jua kuutawala mchana na ule mdogo yani mwezi kuutawala usiku. Jua na mwezi katika Ukristo vinatambulika kama ni vyombo vya msingi na mpangilio wa Mungu vinavyotumika kama ishara ya nyakati na misimu. Katika unabii, Biblia nayo haijabaki nyuma, imetaja kupatwa kwa jua na mwezi mara nyingi kunachukuliwa kama ishara ya matukio makubwa ya kiroho. Kwa upande wa Uyahudi nao wameizungumzia kwa undani sana kuhusiana na ishu ya jua pamoja na mwezi, ambapo wamejikita zaidi katika kalenda haswa ya mwezi pamoja na jua inayojikita katika mizunguko ya jua pamoja na mwezi. Kuna sikukuu nyingi ambazo huwa zinafanyika za Kiyahudi. Kwa mfano, kuna sikukuu ya Pasaka ambayo huwa inaamuliwa kwa kutegemea mwezi mpevu.
Lakini vyanzo vingine vinasema Uyahudi wanatambua jua na mwezi ni kama ishara za misimu na nyakati za ibada. Kwa upande wa dini zingine za kale kama Misri, Babeli, Maya na Aztec, wanaizungumzia zaidi kuhusiana na ishu ya jua pamoja na mwezi. Wao Misri ya kale walilijua jua kama Ra, ambalo linahesabiwa kuwa kama mungu mkuu au chanzo cha uumbaji. Mwezi nao unaonekana kama inahusishwa sana na hekima na muda. Kwa upande wa Babeli pamoja na Wasumeria, ambapo jua linajulikana kama Shamash na pia mwezi unajulikana kama Sin, walikuwa ni miungu hawa, walikuwa wakiabudiwa katika ibada zao mbalimbali katika ulimwengu hapo zamani. Lakini pia kuna Maya pamoja na Aztec hawa. Wao walitumia mizunguko ya jua na mwezi kupanga kalenda zao, na kupatwa kwa jua na mwezi kulionekana kama matukio ya kiroho yenye ujumbe wa kisiasa na kidini. Lakini tukirudi katika jamii na kitamaduni, jamii nyingi za jadi zimeweka kalenda katika mfumo wa kufuata jua au mwezi, ambapo wanazingatia zaidi katika mifumo mbalimbali ya sherehe za kilimo, ibada, ndoa, sikukuu, ambazo zote zinategemea mzunguko wa vyombo hivi viwili. Hadi leo tunakubaliana kwamba kalenda nyingi zimezingatia jua na mwezi. Kwa mfano kalenda ya Kiislamu, Gregorian calendar, zote hizi za Kilatini, Kikristo zimezingatia hivyo kwamba jua na mwezi vimeonekana vitu au viumbe muhimu sana katika uumbaji. Kwa kumalizia tu niseme jua na mwezi ni chanzo cha uhai, ni chanzo cha uumbaji, ambapo jua ni uhai wa mwanga na nguvu ya kuumba au kufanya mpangilio wa mchana. Lakini mwezi ni mpangilio hasa unajikita katika hisia, maji na mzunguko wa maisha, ambapo huu unajikita katika usiku. Katika dini zote na imani zote mbalimbali tunakubaliana vyote viwili hivi vinatumbulika kama ishara ya nguvu ya Mungu au asili ya uumbaji na alama kuu za uumbaji wa maisha. Hii ni HUMAN_HITS, na usisahau kusubscribe, kutufollow. Mimi jina langu naitwa Mr. Come TZ.